Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa na update kuhusiana na jambo ambalo amelizungumza RUSHAYNA, mrembo ambaye ameingia matatizoni baada ya kuvuja kwa chats ambazo zinamuonyesha yeye akiwa anamsema vibaya mwanadada HAMISA Mobetto na mpenzi wake Aziz Ki, akiwa anasema kwamba Aziz Ki ana mdomo mbaya, HAMISA anawezaje kumbusu na pia vile vile anawezaje hata kumshikashika hadharani, vitu ambavyo yeye anadai kwamba yeye haviwezi. Sasa basi ni kwamba huyu RUSHAYNA alikuwa na chati hivyo na shosti yake mwingine, lakini cha ajabu ni kwamba hizo chati zimefika mtandaoni na Juma Lokole akaziposti na zikasambaa na watu wengi sana wakaanza kumsema vibaya RUSHAYNA, which means pia urafiki wa RUSHAYNA na HAMISA Mobetto kwa umefia hapo, na HAMISA Mobetto akamlamba block RUSHAYNA na akasema kabisa kwamba hataki kuzungumziwa tena na mtu yoyote, kila mtu afanye la kwake, kwani amewakosea nini waja. Umeona bwana. Sasa RUSHAYNA akamwomba msamaha HAMISA Mobetto. Tuliona barua ya wazi kutoka katika DM ya RUSHAYNA, screenshot pia ilivuja akiwa anamuomba radhi, lakini pia vile vile tumepata hapa update kuhusiana na sababu ya zile chati zimevuja vipi, ile chati za huyu RUSHAYNA kumsema vibaya Aziz Ki. Sasa unaambiwa kwamba zile chats bwana zimevuja kwa mujibu wa RUSHAYNA, anadai kwamba simu yake kumbe alipeleka kwa fundi kwa ajili ya kwenda kutengenezwa. Yani simu yake ilipelekwa kwa fundi katengenezwe na akampa fundi password. Sasa huyo fundi labda ndiye aliyepita huko katika DM za RUSHAYNA Instagram na kuanza kuscreenshot na kuvujisha hizo habari. Sasa baada hapo kuna page hapa imekuja kuripoti, ameandika kwamba baada ya sakata la chatting kuvujishwa za RUSHAYNA akimsema Haji MANARA pamoja na HAMISA Mobetto na mumewe Aziz Ki, RUSHAYNA alisema kwamba alipeleka simu yake. RUSHAYNA afunguka kwa kusema kwamba alipeleka simu yake kwa fundi simu na akampa password ya simu hiyo. Kama tunavyojua, fundi ukimwachia simu lazima umwachie na password. Fundi simu aliweza kuchunguza picha na chatting za RUSHAYNA. Fundi simu aliweza kwenda mbali mpaka Instagram kuchunguza chattings na ndio akaona chatting za RUSHAYNA kumsema MANARA pamoja na HAMISA, aka kuscreenshot na kuji airdrop. Kuscreenshot na kuji airdrop na kuanza kusambaza kwa watu mbalimbali. Baada ya kuvujisha chatting za RUSHAYNA, alimuomba radhi HAMISA Mobetto, lakini HAMISA Mobetto hakuridhia msamaha huo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukiwa kama mdau una kipi cha kusema, weka maoni yako katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.